Utakuta kuna mwanaume anamwambia mwanaume mwenzie kwamba ukitaka mwanamke akupende, ukitaka mwanamke akuheshimu, ukitaka mwanamke akufanyie kila kitu, we tafuta pesa, tafuta pesa, pesa inafanya kila kitu. Mi nadhani nyinyi hamuifahamu jinsia yangu vizuri. Hivi ni nani ambaye amefanikiwa kujua kwamba wanawake wanataka nini kwenye maisha yao? Labda ajitokeze hapa. Hakuna mtu anayejua wanawake wanataka nini. Wanawake ni viumbe ambao hawajui wanachokitaka. Mwanamke huyo anasema mimi nataka mwanaume mwenye pesa. Akipata tu mwanaume mwenye pesa anabadilika. Ah, hapana, mimi nataka mwanaume mwenye muda, anayenipa mimi muda. Anapata mwanaume mwenye muda, mwanaume hana pesa. Hapana, mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye ana muda hana pesa. Nataka mwanaume mwenye pesa. Mwanamke akipata mwanaume wa kawaida anasema hapana, mimi nataka nipate mwanaume anayesali sana. Akipata mwanaume anayesali sana anasema huyu mwanaume amezidi mno, yani anakuwa mlokole amezidisha, mimi simtaki huyu, nataka bad boy tu, mwanaume ambaye amekaa hivi na hivi. Akipata huyo, mimi nataka mwanaume fulani ambaye amemix hiki na hiki. Jamani, wanawake watawasumbua tu. Hakuna mtu ambaye anajibu la nini wanawake wanataka. Utatafuta pesa, mwisho wa siku utashangaa, pamoja na pesa zako, mwanamke ameenda kukusaliti na kimwanaume akieleweki. Mwanamke ameenda kukusaliti na kivuta bangi. Mwanamke amekugeuka kwa ajili ya kimwanaume ambacho hakina mbele wala nyuma, na wewe una pesa zako. Sio kwamba watu haya hayajawakuta, walikuwa na pesa zao lakini walisalitiwa na vimtu ambavyo havieleweki. Wewe umemfanyia kila kitu huyo mwanamke, pengine umempangishia nyumba, unamlipia kodi, umemnunulia na usafiri kabisa. Kwenye kile chumba unacholipia kodi, unakuta kuna kijamaa kingine kimelala mle, kivuta bangi tu akieleweki. Kimwanaume wewe ukikiangalia tu unaona hiki kijamaa hata maisha hakina. Lakini mwanamke ndo amekusaliti naye. Mwanamke haeleweki anachokitaka jamani. Hakuna mtu atakayekwambia mwanamke anataka hiki. We hata ukiwa na pesa, mwanamke anabadilika sana, anataka mwanaume mwenye muda. Mimi sitaki mwanaume ambaye yuko busy sana. Akipata ambaye ana muda ana pesa, mimi mwanaume ambaye ana pesa siwezi kukaa naye. Baadaye ana switch, mimi nataka mwanaume romantic. Ukiwa romantic, mwanaume naye akiwa romantic afu ana pesa, anakuwa kama mjinga. Yaani wanawake watawataabisheni sana. Mkitaka kujua kwamba wanataka nini, mtachanganyikiwa. Wanaume, we fanya tu maisha yako mengine. Kama unapata mwanamke weka naye. Lakini kwamba kuna kitu ambacho eti unafahamu kwamba kuna kitu fulani unatakiwa ufanye ili huyo mwanamke sijui akupende, ili mwanamke afanye nini, achana na hivyo vitu. Mwanamke kama atakuwa kukupenda, atakuwa kukupenda tu kama ulivyo. Lakini haya masuala ya kwamba sijui tafuteni pesa, hapana. Kuna watu hawana pesa lakini wanaenjoy huko. Na hawa hawa wanawake zenu ambao mnawatunza na kuwapa kila kitu. Yaani hicho kijamaa kina hata mbele wala nyuma. Na wakati mwingine huyu mwanamke anaenda na pesa yeye. Yaani anachukua pesa kwako anapeleka kwa mwanaume mwingine. Ili tu akaenjoy mahusiano. Hivi vitu viacheni jamani. Hakuna cha mwanaume tafuta pesa, hakuna cha mwanaume fanya nini. Mwanamke asipokupenda tu hajakupenda tu. Pesa itanunua tu, itanunua utulivu kwa muda, lakini pesa hainunui upendo. Kweli, yani wanachosema kwamba mwanamke ataonyesha upendo atafanya nini? Kweli ataonyesha kwa sababu atapretend. Si anataka pesa. Mwache mwanamke akupende ukiwa kawaida tu. Usitafute vikorokoro vingi. Leo hii kuna wanaume wanaenda kutongoza wanawake, wanaenda mpaka na magari. Yaani wanaume wanafanya vitu vya ajabu sana. Kuna mtu anasema yeye alimpenda tu mwanaume vizuri tu, lakini kumbe yule mwanaume alikuwa na pretend. Anaazima gari, anaenda nalo kwake. Kumbe ajui huyo mwanamke hana hata mawazo kwamba anataka mwanaume mwenye pesa. Baadaye anashangaa lile gari hajinalo. Watu wakaanza kumpa story, bwana huyo mwanaume gari anaazima, sio la kwake. Anakuja tu kukuonyeshea kwamba naye ana nini? Ana pesa, lakini maisha yake hayako hivyo. Acheni hivi vitu wanaume. Acheni kujistresi. Hakuna chochote ambacho unaweza kumfanyia mwanamke akaridhika ikiwa mwanamke huyo sio mwaminifu. Hata ukawa na pesa, kama mwanamke ana roho ya uasherati, atakusaliti tu. Hata ukiwa sijui bad boy, mwanamke ataenda kukusaliti na chachi boy. Mambo hayaeleweki. Yaani mambo ni vurugu vurugu, hayaeleweki. Mwanamke akiwa na mwanaume ambaye wewe ni chachi boy, anaenda kukusaliti na bad boy. Hao wavuta bangi waliovurugwa huko. Hakuna chochote utakachomfanyia mwanamke akaridhika. Hakuna. Wanaume tengenezeni tu maisha ya kawaida.
Tafuta pesa kwa ajili yako, lakini ukitafuta pesa kwa ajili ya kutaka eti umiliki moyo wa mtu mwingine, hakuna kitu kama hicho. Huwezi kumiliki moyo wa mwanamke eti kwa pesa. Pesa hizo atazipokea sana, heshima atakupa sana, atakuwa mtiifu sana, lakini kukupenda ndio hawezi kukupenda. Wanaume ndio watu pekee ambao mnajua mnataka nini, na mkipewa hivyo mnavyovitaka, hamnaga hata shida, hamna mambo mengi. Yaani wanaume wanajua anataka nini. Mwanaume labda anataka yeye mwanamke mtiifu. Wewe mwanamke ukiwa mtiifu tu, mbona mwanaume anakuwa hana shida? Lakini sisi wanawake, yani wanawake sisi, mtu anaweza akapata mwanaume mwaminifu, lakini yeye ndo akawa sio mwaminifu. Yaani mambo hayaeleweki. Mwanamke anataka apate mwanaume mzuri, lakini yeye hataki kuwa mke mzuri. Mambo hayaeleweki. Mwanamke anataka afanyiwe hiki, lakini yeye hataki kufanya kile. Yeye anataka tu afanyiwage, kumfanyia mwingine hapana, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo wanaume, hakuna cha mfanyie nini mwanamke, hakuna cha tafuta pesa. Yaani wewe kama ni mwanaume huna pesa, usijione wewe ni mnyonge eti kwa sababu huna pesa. Hao wenye pesa hao, wanawake zao wanachepuka na vijana huko, hawana hata mia. Kuna mtu mimi aliniambia, alisema wewe, mimi mke wangu alikuwa ananiibia mimi pesa, naenda kupeleka kwa kimwanaume huko nje. Mke wangu alikuwa anakipa hicho kijamaa funguo za gari, kinapiga misele na gari, nasikia tu watu wanasema bwana tumeliona gari huku. Huyo jamaa yuko nje ya nchi, hayuko hapa. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anajiachia na kula bata za kila aina. Anajua nani wa kuniona. Lakini mwanaume anapewa taarifa, bwana gari lako tunaliona huku, kuna kijana mmoja amekaa kwenye gari. Hapo mwanaume anasema yani mimi kila mwezi milioni 2 lazima nimtumie mke. Pesa yani za kumwaga. Lakini kumbe hizo pesa ndio zinazofanya mke na huyo mwanaume mwingine wale starehe. Hakuna cha fanya nini wala fanya nini. Wanaume nyinyi mnaeleweka mnachotaka, lakini wanawake haijulikani mpaka sasa hivi wanataka nini. Akiwa na mwanaume mwaminifu hataki. Akiwa na mwanaume anayeeleweka hataki. Lakini akikaa hivi anasema nataka mwanaume anayeeleweka. Ukieleweka imekula kwako. Kwa hiyo mwanaume, ishi maisha uliyoyazoea. Chochote ulichonacho kwenye maisha yako, ridhika nacho. Wewe thamani yako iko kwenye wanaume wako. Hizo pesa achana nazo. Watu wameshawanunulia wanawake magari, watu wameshawajengea wanawake nyumba, watu wameshawafanyia vitu vya kimaendeleo, vitu vikubwa hao wanawake. Lakini mwingine amemjengea nyumba mwanamke, anaingiza kijamaa kikalale mle. Umekaa kabisa, mtu umetenga pesa milioni 40, milioni 50 huko, milioni 70, watu wanajenga nyumba za thamani kweli kweli. Kutaka huyu mwanamke anione mimi wa thamani, unakuja kukuta ameingiza kijana anavuta bangi mle ndani. Kijana ukimwangalia hana mbele wala nyuma. Mtu anachoka, anawaza, hivi wanawake wanataka nini? Wanawake haijulikani. Mimi mwenyewe tu hapa sina cha kuambia. Hata mimi msinisikilize kwamba baba nitawaambia wanawake wanataka hiki. Mimi mwenyewe sielewi kwa kweli. Sijui ni nini kinahitajika kufanyika kwa wanawake. Ila mimi ninachojua, mwanaume ishi tu kwenye uhalisia wako. Usianze kumtesekea mwanamke. Kuna mtu aliniambia, dada, mimi nilikuwa na mwanamke, kuna kipindi akaniambia mimi hiyo kazi unayofanya sitaki. Acha hiyo kazi, mimi sitaki ufanye hiyo kazi. Alipoacha kazi na mwanamke akamwacha. Yaani wanawake hawaeleweki. We fikiria, mtu anakushawishi acha hiyo kazi. We unampenda, unasema nimwache, niache kazi nimlinde huyu mwanamke. Mwisho wa siku mwanamke wewe umeacha kazi na yeye amekuacha wewe. Unakuwa umepata nini? Mwanamke akupende kama ulivyo. Mwanamke asibadilishe chochote kwenye maisha yako. Labda abadilishe tabia ambazo hata wewe ukikaa unaona wazi kweli hizi zina ulazima wa kubadilika. Lakini kama ni mambo mengine tu ya kimaisha, sijui kazi, sijui nini, mwanamke asikushawishi kabisa, utalia. Ukitaka uendane na upepo wa mwanamke, utachanganyikiwa wewe. Utachanganyikiwa na kuambia kabisa, utachanganyikiwa. Kila utakachokifanya huoni kinachofiti kumfanya mwanamke aridhike. Wewe mwenyewe utashangaa, huyu mtu anataka nini? Wanawake wanataka nini? Watu wanaulizana mpaka sasa hivi ni taharuki, watu hawajui. Wanaume wanaulizana, wengine wanatufesi, wanawake wanatuuliza hivi wanawake wanataka nini? Mimi nawaambia jamani, hakuna jibu la kuwapa, haijulikani. Kila mtu na tabia yake. Mwingine utaenda na pesa, atakusaliti na kapuku. Mwingine wewe utakuwa kapuku, ataenda kukusaliti, atasema amekusaliti kwa sababu ya pesa. Mwingine utakuwa church boy, atasema umezidi sana, umepoa mno, anaenda kuwa na hao mabadi boy wavuta bangi. Mambo hayaeleweki. Kwa hiyo mwanaume wewe ndio utachagua. Je, mimi nibadilishe utambulisho wangu kwa ajili ya mwanamke au Nikae tu kwenye uhalisia wangu ili nipate tu mwanamke ambaye atanipenda kama nilivyo. Lakini haya mambo au mbwembwe zingine hizi ambazo eti watu wanawaambia, oh, mwanaume utapata kila kitu, we tafuta pesa, tafuta pesa wewe. Pesa hainunui upendo. Pesa itanunua heshima, itanunua utii, itanunua nafasi ya mtu kukaa hapo, atakaa kweli vizuri kabisa. Nimeshawahi kuwaambia hili swala, narudia tena. Pesa itanunua heshima, itanunua utiifu, itanunua usikivu, haiwezi kununua upendo. Vyote unavyovitaka wewe utapewa. Kweli hizo heshima na nini utapewa, lakini moyo wake kukupa wewe ndio uwezi, pamoja na pesa zako ulizonazo. Jamani, narudia tena kwa mara ya mwisho kuambia, nyinyi jinsia yangu hamuifahamu. Mimi mwenyewe tu mwenye jinsia hii sifahamu hasa wanawake tunataka nini. Kwa sababu nimekuwa nikipokea story nyingine mpaka na mtu anasema nilimfanyia hiki na hiki mwanamke, lakini akaja nikaja kumkuta na kijamaa. Yani unashangaa mtu unasema ila wanawake kweli haijulikani tunachotaka. Mimi nimefikia tu kitu kimoja kuambia wanaume, jamani, haijulikani wanawake tunataka nini. Kwa hiyo msihangaike na sisi, mambo hayaeleweki. We kaa tu kama mwanaume wa kawaida, mwanamke kama atakupenda atakupenda. Lakini masuala ya mtu kukuaminisha eti kwamba ukitaka mwanamke sijui tafuta hela, tafuta nini, watu wameshatafuta hizo hela mpaka watu wameshawekeza pesa zao nyingi, lakini walisalitiwa na watu uchwara tu huko. Kijana wa ovyo tu anajivutia bangi huko vichochoroni, kaja kulala kwenye nyumba uliojenga wewe, kwenye kitanda ulichonunua wewe, akaoga na maji yako wewe, akala, akapikiwa kabisa chakula kwa pesa zako wewe, akapewa na funguo ya gari aende akale raundi mjini, aenjoy maisha kwenye gari yako wewe uliomnunulia wewe, na mafuta unaweka wewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kweli, haijulikani mpaka sasa hivi mwanamke ni mtu anayetaka nini kwenye maisha yake.